Jamboni tena wandugu wapendwa, ninawakaribisha katika siku hii tena ambayo nimetaka tuzungumze. Mnajua kwamba sisi tuna mengi ya kuzungumza na nyinyi. Kila mara huwa tunataka kuzungumza, na ijapokuwa muda ni mdogo, huwa tunaongea tukiharakisha kwa sababu ni mengi tunataka kuwafikishia, lakini sio kwa muda ni ngumu sana kuupata, lakini acha tuwe tunajaribu kila siku ingalau tuongee maneno mawili matatu, na hapa najua kwamba tutasaidika sisi wote. Niliwaambia kwamba mimi ninaitwa Kalebu Muvugizi, namba yangu ni 0721999298. Mimi ni yule yule katika kampuni yetu ya 4Life ambao anatajwa katika grupu inayoitwa Equipe de Triumph. Equipe de Triumph niliwaambia kwamba ni kundi ama kikundi ambacho kinafanya kwa umoja, tukiweza kusaidiana, tukiweza kuinuana, tukitaka kujadiliana na watu wengi iwezekanavyo, tuweze kuwafikishia habari hii njema ambayo tulipewa na wataalamu ambao nao wametumiwa na Mungu ili waweze kutuletea mazuri haya. Ninasema karibu tena na ninawakaribisha tuweze kuwa pamoja kama kundi moja. Nyinyi mnaotushiriki kila mara, nasema ni asante na washukuru sana na wapongeza, nikisema jaribu kufikishia watu wengine habari kama hii tunayoizungumzia kuhusu kampuni yetu ya 4Life. Hii kampuni ya 4Life niliwaambia kwamba ilianzia katika Amerika, USA. Hapo ndipo wale wataalamu wa kiafya, madaktari, kundi la madaktari ambao wamejaribu kuiga ama kufanya utafiti kuhusu maisha ya mwanadamu, kuhusu jinsi wanavyoweza kutusaidia kuendelea kuinua maisha yetu, kuwa na nguvu imara, kuwa na maendeleo katika maisha yetu, kuweza kufanya kile ambacho kinaweza kutusaidia katika uchumi ambao sisi imekuwa ni vigumu kufikia. Na kuna watu ambao wameweza kufanya utafiti kuhusu biashara ama kuhusu uchumi vile unavyoweza kuinuka. Nchi nyingi huwa zinatamani kuweza kuwa na watu wengi. Nchi ambayo imeweza kugundua hiyo siri huwa na maendeleo yaliyo mazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu watu vile wanavyofanya kazi kwa wingi ndivyo ushuru huwa unaongezeka katika mali ama asilimali ya nchi inaendelea kuinuka. Ukiwa na watu wengi, maendeleo huwa inapatikana. Tunaona kama nchi nyingi kama China. China ina mamilioni ya watu, ina watu wengi sana. Vile ilivyo na watu wengi ndivyo wanavyoendelea kuenea katika ulimwengu mzima. Utakuta wao ndio wana kazi ya kutengeneza mabarabara ama biashara zingine, viwanda tofauti, kazi zile ambazo mimi siwezi nikataja kwa saa hii. Tukiangalia kama nchi ya Amerika, hizo nchi nazo zinajaribu kuweza kukubaliana na watu kutoka katika nchi tofauti. Wengi wanakimbilia kuja Amerika, lakini hatujui siri kwamba nchi iliyo na taifa ya watu wengi ndiyo huwa na mapato kwa wingi, ndiyo huwa na nguvu zile ambazo nchi zingine haziwezi. Ndiyo maana unakuta ukienda katika Amerika wanakuambia miaka 5, 5 years, ukiwa katika Amerika umekubaliwa, ukiwa na stakabadhi zako, vitambulisho zako, Barua zako zote ambazo ziko sahihi, unakubaliwa kudai uraia wa Amerika. Ukiwa katika Canada nayo hivyo hivyo. Ukiwa kama Ufaransa, Ufaransa wao hata siku hizi hawataki umalize miaka, ila tu uwe na barua zako ambazo zitaweza kukubaliana kwamba uko katika nchi yao. Sasa sisi katika kampuni yetu ya 4Life tunajua kwamba tukiwa katika group ya watu wengi ndio huwa tunafikia katika hali ya kuwa imara, kuweza kuwa na nguvu, kuweza kujiendelea, ndio kampuni iweze kuwa kubwa na kufika katika zile hitaji ambazo tunahitaji. Niliwaambia kwamba katika kampuni yetu ya 4Life tuna product ambazo ni nyingi zinazohusiana ama zina nguvu za kuweza kutusaidia katika maisha yetu. Shida ambazo sisi tunazo ambazo hazijapata suluhisho, ambazo hazijapata jibu, ambazo hazijawahi kuonekana katika hadi ambazo tunaweza sema katika mahospitali wakijaribu kutibu inakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako umezoofika sana. Unaweza kuta mtu anasema mimi naumwa na kichwa. Ukiwa na ugonjwa zile ambazo haziponi, unasema ni kwa nini mimi si saidiki? Unakuta umegonjeka kichwa, inaenda hali ambayo si ya kawaida. Ukigonjeka tumbo, nayo unakuta wewe umeingia katika hali isiyo kawaida. Ukigonjeka mgongo, hiyo nayo inakuwa ni nyingine. Ama ukipata kidonda, umeumia, umejeruhiwa na kakitu kidogo tu, unakuta sasa wewe umekuwa ni mtu ambayo unaanza kutibiwa kwa kiwango nyingine. Kwa nini? Kwa sababu cells za mwili wako zimeharibika, sababu kinga za mwili wako zimeharibika. Hakuna. Unakuta mtu anaishi tu kwa sababu ya chakula anachokula. Unakuta mtu anaishi kwa hadi ama vile yeye anavyojichukulia. Hawezi akafanya kazi kama watu wengine, hawezi akagonjeka homa kama watu wengine, hawezi akaweza kuumwa na kichwa kama watu wengine, hawezi akakula chakula kama kile kilicho kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake wenyewe umeishiwa na nguvu ya kuweza kumsaidia kujiinua, kucontrol maisha yake, ama kucontrol kile kitu ambacho yeye anachotumia ama kile ambacho kinamgonga. Ndio maana unakuta wakati wanapotaka kukutibu katika mahospitali wanakuuliza shida zile ambazo wewe huwa nazo. Kama kuna magonjwa yale ambayo tunajua hayaponi, tuseme kama kansa watu wanajua haiponi, diabetes watu wanajua haiponi, kama amiba watu wengi wanajua haiponi, kama tuseme shida kama hizo, ama kupooza, kuharibiwa, yani kupoozwa kwa mwili wako. Watu wengi wanasema ni huyo mtu si rahisi apone. Kwa nini? Kwa sababu akishapigwa na huo ugonjwa, anasema tu anaweza kupata nafuu na aweze kuishi, lakini akiwa na ulemavu katika mwili wake. Lakini kwa sasa nataka kuambia kwamba hata kama hizo shida zipo, tunaweza kujikinga tusiweze kupatwa na hizo shida katika miili yetu. Tunaweza kujikinga, tunaweza pata kinga za mwili wetu, tunaweza pata kinga za maisha yetu, na tunaweza kuwa watu imara, strong, watu ambao hawezi kupigwa na hiyo magonjwa. Na wale ambao tayari wameshashikwa na hizo ugonjwa, nao tunasema bado nafasi, bado muda wa kuweza kupona upo, kwa sababu wewe bado ukiwa hai, wewe ukiwa bado mzima, unaweza kupona hata kama ni ugonjwa ambao sisi tunajua hauponi, unaweza ukapona. Na kuna kitu ambacho huwa mara nyingi huwa mimi nazungumza, nawaambia kuna watu ambao wakishikwa na ugonjwa ama wakitumia madawa tofauti anashindwa kupona, na anasema mimi nimekuwa mfungwa ama nimeshikwa na ugonjwa ambao mimi sitawahi Kupona. Acha niwaambie, hiyo ndiyo kitu ambacho shetani huwa anajaribu kuweka katika mawazo yetu, katika mafikira yetu. Tunaona magonjwa mengi watu wanasema haiwezi ikapona. Kwa nini? Kwa sababu katika akili zake ameambiwa kwamba wale wote ambao wamegonjeka huo ugonjwa hawaponi. Anasema watu ambao wamepewa madawa kama hii haijawahi kuwasaidia na waweze kupona. Lakini kwa sasa nawaambia kupona ipo. Unaweza ukapona kwa sababu umeamini kwamba nitapona. Yesu wakati alipokuwa duniani hakuwahi kuambia mtu kwa nguvu zangu mwenyewe ama kwa uwezo wangu nilio nao, akaambia mtu eti ninakuponya ugonjwa wa kifafa ama ugonjwa wa kutokwa na damu ama shida zingine kama malaria. Alikuwa akiwaambia kwamba katika imani yako, kwa kuamini kwako umepona, enda umepona. Alikuwa mtu anakuja mwenyewe akiwa na imani, akiwa na ushujaa, akiwa na ujasiri kwamba akimwona tu peke yake atapona, na hiyo anapona kabisa. Na kuna wengine wanasema umaskini tangu baba yangu ama babu yangu, wao wote wameishi katika umaskini. Mama ameishi katika umaskini, ndugu yangu ameishi katika umaskini, mimi mwenyewe miaka imeenda na siwezi kuinuka katika maisha yangu. Anakuwa ni mfungwa wa umaskini, anakuwa ni mfungwa wa shida za kiafya ama kimwili, na umaskini unakuwa ni mwingi. Hiyo nataka kuambia kwamba tunaweza kuinuka kwa sababu ya nini? Tukiongea na tukiwa na hiyo imani, tukishirikiana, tukiwa pamoja, tutaweza kufika katika malengo yetu. Ndio maana ninawaalika nikiwaambia katika kampuni yetu ya 4Life yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa sababu niliwaambia mtu anapokuja katika kampuni yetu tunakuitisha tu ama tunakuomba uweze kununua point 100 tu peke yake. Point 100. Hizo point 100 zinakusaidia kuinua maisha yako ama kupona zile shida ambazo uko katika mwilini mwako. Sitaki kutaja leo ugonjwa fulani ati wewe umegonjeka hii na hii na hii, wewe uko na huu ugonjwa. Kama vile siwezi tamka ama kuyasema yote kwa sababu bidhaa zetu ni nyingi. Niwaambie hata wale ambao wamegonjeka asma, wale ambao wanafungana ni kidogo, ni rahisi sana. Tunasema yote ni rahisi iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa sababu katika kampuni yetu nao hawa madaktari wamewajali, wameweza kuwakumbuka nao wakasema tunaweza nao kuwasaidia. Kwa nini? Nilisema katika kampuni yetu ya 4Life inajaribu kuinua cells za mwili wako ambazo tunaweza sema nafsi zako zinakuwa imara, zinakuwa sawa, nguvu za kuweza kujiimarisha, na unakuwa mtu mzima, unakuwa na nguvu na unaweza kupambana na huo ugonjwa. Wakati kinga zako nazo zimeharibika, unakuta sasa hapo ndipo ukigonjeka mgongo, wengine mahali wanasaidika, wewe hauwezi ukasaidika. Kama vile nimewaambia, mahali wewe wengine wanafanya biashara na wanapata pesa, wewe hauwezi kwa sababu mwili wako hauwezi ukafika hapo mahali wengine wanapofika. Imekuwa ni kuwakumbusha na imekuwa ni kuwaalika, imekuwa ni kuwaambia kwamba muwezi kuja tushirikiane, tuweze kuwa kundi moja. Hata na kitu nilichowaambia katika mahospitali, ukienda mahospitali nyingi ama zile zozote zile utaweza kufikia, uwaulize transfer factor, hautapata. Kwa nini? Kwa sababu wao hawawezi wakakubali, kwa sababu hizo bidhaa zetu ni imara kabisa, naweza kutibu na hautabaki na shida nyingine katika maisha yako. Ndio maana tunawaambia kunywa maji safi, kula chakula ambacho kinafaa kwa mwili wako, unajua ni nini inachohitajika, ile ambayo iko na vitamins zote.
Ndio maana unakuta sasa kama hauna, umeanza kuregea kuwa mnyonge, mdhaifu, na hauwezi tena kuwa mtu ambayo anaweza kujisaidia. Kila chakula kingine kinakuharibu, ukitumia vinywaji fulani vinakuharibikia, ukienda mahali tofauti inakuharibikia. Kama hapa mnapoona mimi nimesimama kwa jua, wengi akifika katika kama dakika 2 anaona kama amemaliza siku mzima na jua inamchoma, inammaliza nguvu. Akienda katika mahali pa baridi na inakuwa ni shida, kwa sababu mwili wake hauna zile kinga ama zile zinazoweza kumwambia ama kuweza kukinga mwili wake. Niliwaambia kuhusu hii miwani ama marineti ninayovaa. Niliwaambia hii miwani wakati ninapoiweka kwa macho yangu mpaka na bongo nayo ubongo uweze kujua na mwili wote uweze kufahamu kwamba kuna kitu ambacho mimi nimeweka ambacho si kawaida kwa mwili wangu. Ukivaa hata nguo, ukitumia mafuta, ukitumia nini chochote, mwili wako lazima ujue hii ni nini imefika kwako. Ndio wengi wanasema allergy, nimejipaka mafuta na mwili ikaanza kuuma, nimeoga na sabuni mwili ikaanza kuuma, nimekunywa maji ama nimekula chakula fulani mwili ikaanza kuwa na shida tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kinga zako, nafsi yako imekuwa chini kabisa, haiwezi ikaweza kugundua. Acha niwaambie, kama tuseme kwa saa hii tuna bidhaa ama product ambayo inaitwa Reovida. Reovida inaweza kutusaidia kuweza kujipea mstari ama kujua ni nini hasa kilicho katika mwilini mwetu, na ndipo tuanze kujisaidia na kuendelea kutumia bidhaa zetu, ndio tuweze kufika katika mahali tunapoweza kufika. Naweza kuambia usiogope na usione shaka. Usione shaka kabisa, usiwe na wasiwasi kusema eti hii kampuni nikija itanisaidia nini? Eti mimi nimefika kwa nini? Nina mapato gani ama naweza kuwaonyesha nini? Njooni tuzungumze. Niliwaambia kwamba nchi ambazo zinajua umuhimu, maana ya kuwa na watu wengi, wanaweza kuambia hiyo siri. Kampuni ambayo ina watu wengi, wateja wengi, inaweza kuambia hiyo siri. Upende watu vile iwezekanavyo. Upende watu, ujali watu. Ukifanya kazi yoyote, kumbuka kwamba watu ni lazima, ni wa muhimu katika biashara zako, katika maendeleo yako, katika mawazo yako, katika maisha yako. Mahali popote ulipo, jaribu kujali watu, jaribu kuzungumza na watu, kwa sababu ndani mwako ndimo mna nguvu za kuweza kukufikisha kwa kile ambacho wewe unachotamani. Ukiwa na duka ama kampuni yako ama biashara fulani, na uishike, uifunge mahali ama ufunge milango, najua kwamba hautapata wateja na hautaweza kufikia kwa kile unachotamani. Lakini wakati unapofungua, watu wanajua huyu mtu amekaribisha watu, huyu mtu anajali watu waje kwake. Ndio maana tunasema kuzungumza kwetu, kuongea kwetu, kujali watu, kukaribia watu wengine, hiyo itakupea nafasi ya kujua jinsi watu walivyo. Usaidizi kwako ni msaada mkuu sana. Hapo watu watakuja kwako na utazungumza na wacha hata kusema kama watakuwa wateja wako. Hata saa nyingine wanazungumza na wewe, unajua mimi shida niliyo nayo, kuna mwingine naye amekumbana na hiyo shida, amepatwa na hiyo shida na akaweza kujiokoa kwa njia fulani, ama ikammaliza, na wewe unajua mahali alikosea na unaziba hiyo nafasi na unaendelea vile ilivyo kawaida. Nasema ni asante. Leo tuweze kushirikiana, tuweze kuwa pamoja nasi. Ukisikiza hii mazungumzo ni safi, ni mazuri, imekufaa, imekusaidia.
Jaribu kuyapea mtu mwingine, jaribu kuisukuma kwa group zile ambazo wewe unaishi, tuweze kuzungumza. Tukizungumza na wewe tutasaidika na tutaweza kujua jinsi ya kuongea na watu wengine. Katika kampuni yetu ya 4Life wanatuambia kwamba kila siku vile tunavyofanya kazi zingine, jaribu kuzungumza na watu ingalau hata wawili watatu. Mimi nikipata mtu mmoja wawili watatu tumezungumza nao, mimi nashukuru. Hata kama bado wewe hujapata nafasi, najua kesho utapata, na kesho kutwa nayo pia tutakuwa pamoja. Ukipata hii video, jaribu kuisambaza kwa watu wengine, jaribu kuisukuma kwa watu magrupu ambazo wewe unaongea nao, mitandao yoyote ile ambao wewe unatumia, jaribu kuwaita. Alafu ukiwa na group ya watu, jaribu kuzungumza nasi, tutaweza kusaidiana na utakuwa ni usaidizi kwako. Asanteni, karibuni na tuwe pamoja na tushirikiane, tutafika katika malengo yetu. Asanteni.